بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ أبو الفدا إسماعيل بن كثير رحمه الله تعالى: فصل. الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى بعد kutaja غزوة أحد na غزوة Hamra al-Asad ambao ilikuwa ni ukamilisho wa غزوة Uhud, akataja fasl ambao atataja ndani yake ba'thu ar-Raji'. Ba'thu ar-Raji'. Ar-Raji' ni sehemu kuna maji iliyoko upande wa shamali ya Makka, iliyoko sehemu upande wa shamali ya Makka. Qala rahimahullahu ta'ala: thumma ba'atha sallallahu alayhi wasallam ba'da Uhud ba'tha ar-Raji' وذلك في صفر من السنة الرابعة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma kikosi ama watu kadhaa mwaka wa 4 mwezi wa Safar. Akatuma hawa watu 10 kama tutakavyokuja kutaja sasa hivi. Akatuma watu 10. Wadhalik, sababu ya kuwatuma hawa watu kwenda huko, annahu sallallahu alayhi wasallam ba'atha ila Adal wal Qara. Adal na Al-Qara walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makabila, wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokuja hawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina qadimu alayhi wa dhakaru anna fihim islaman, wakamuelezea, bwana, sisi kule kwetu kijiji chetu tumeslimu, sisi ni Waislamu, lakini sasa twaomba ututumie ama utuletee watu watufundishe dini yetu, watufundishe Qur'ani, kwa sababu watu wa Kiislamu jambo la kwanza ni kusoma dini yao. Wakaja kwa Mtume hawa Adal na Al-Qara, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ha makabila, sisi bwana mji wetu tumeslimu, sasa tuomba ututumie katika masahaba wako waje watufundishe Qur'an, watufundishe mambo ya dini yetu. Fab'atha sittata nafar fi qawli Ibn Ishaq. Kwa kauli Ibn Ishaq alituma watu 6. Waqala al-Bukhari fi sahihi, yani al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake asema kanu 10, walikuwa watu 10, na usahihi ni watu 10. Waqala Abul Qasim As-Suhaili kwenye Ar-Rawd al-Unuf, Abul Qasim As-Suhaili asema wa hadha huwa sahih, na hii ndio sahihi, yani walikuwa watu 10. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusikia jambo lile la kheri kwamba watu wameslimu, wataka watu wa kuwafunza, akatuma watu 10 kwa ajili ya kwenda kuweka halakati za kiilmu za kuwafunza watu dini yao. Wa amara alaihim Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Hapa Ibn Kathir ametaja kwamba amiri wa hawa watu 10 alikuwa ni Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, lakini hii ameipokea Ibn Ishaq bi sanadin mursal. Usahihi kiongozi alikuwa ni Al-Asim au Asim ibn al-Harith. Kiongozi wa hii ba'th ilikuwa ni Asim ibn al-Harith kama alivyotaja al-Bukhari kwenye sahihi yake. Kwa si Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi. Wa minhum Khubayb ibn Adi, na katika hawa 10 waliotumwa kuenda huku kuwafundisha hawa watu ilikuwa ni Khubayb ibn Adi. Hawa watu wakaambiwa, haya, chukueni hawa watu 10 mwende nao wakawafundishe dini yenu. Fadhahabu ma'hum, wakaenda pamoja nao. Falamma kanu birraji', walipofika hapa Raji', sasa sehemu kuna maji kwa upande wa shamali ya Makka. Walipofika pale Raji', wa huwa ma'un li Hudhail, ni maji ambao watumia kabila la Hudhail. Hudhail wako pale nahiya za Hijaz al-Had'a, sehemu inaitwa Had'a. Walipofika pale Kumbe kwenye riwaya nyingine imekuja wamepangana na Banu Hudhail, kumbe wafuata kwa nyuma watu zaidi ya 100 na wote wana mishale. Walipofika hapo, ghadaru bihim, wakawafanyia khiana, wakawageuka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wastasrakhu alaihim Hudhaila, wakawapiga kelele, Hudhail tokezeni, ndo hawa. Kumbe ilikuwa ni mpango wameipanga kuwaua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajau, wakaja kwenye baadhi ya riwayati watu 200 wote wana mishale na wote ni wazuri kwenye kurusha mishale. Faahatu bihim, wakawazunguka wale watu 10 wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqatalu ammatahum, wakawaua takriban wote, si wote lakini takriban wote. Na hawa watu kulikuwa na ayati zilitokea kwenye vita hivi kuonesha walikuwa ni watu wacha Mungu, wametumwa kufundisha dini, maduat. Katika ayat, katika waliouliwa baadhi ya riwayat, Amir ibn Fuhaira, tutamtaja Amir ibn Tufail, huyo aliyeua muovu sana. Alipomuua yeye mwenyewe ashuhudia, adui wa Allah ashuhudia kwamba aliuliza huu ni nani? Akaambiwa huu ni Amir ibn Fuhaira. Akasema nimemwona akinyanyuliwa akipelekwa mbinguni, nimemwona baina samai wal ardi, yuko juu. Katika ayati zilizotokea. Na pia kiongozi wao wa Asim ibn al-Harith ilipokuwa washazungukwa akasema Allahumma abligh anna nabiyaka, Allahumma abligh anna nabiyaka. Pale pale habari ikamfikia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril akampelekea wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni katika ayat. Kwa hiyo wakazungukwa wakauliwa takriban wote. Wastusira minhum Khubayb ibn Adi, manake walipokuwa wamezungukwa walijaribu kupanda juu ya kijabali, lakini wakaambia shukeni nyinyi, hatuna shida na nyinyi. Wakawadanganya danganya, wengine wakashuka wakajisalimisha. Khubayb akajisalimisha yeye na mwenzake Zaid ibn Dathinna. Khubayb na Zaid ibn Dathinna wakasalimu amri, wakasema sisi tumejisalimisha, hatutaki kupigana. Wale wa saba wakauliwa, na mmoja pia alijisalimisha, lakini alipoona baada ya kujisalimisha wamefungwa watakuwashika, akakataa, akasema siwezi kuwa chini ya dhima ya makufar, akapigana naye akauliwa. Kwa hiyo wakabaki wawili, Khubayb na Zaid ibn Dathinna. Hawa wakatekwa mateka, wakachukuliwa na hawa watu. Kisha fadhahabu bihima fabauhuma bimakka, wakaenda wakawauza Makka kwa Makureishi. Fanya kitendo kiovu sana. Wakawachukua Khubayb ibn Adi na Zaid ibn Dathinna, wakaenda wakauza kwa Makureishi. Yani haya, hawa ndio wale watu wenu waliwaulia wakubwa zenu vita vya Badr, hawa tumwaletea. Kwa hiyo wakanuliwa. Wadhalika bisababi ma kana qatala min kuffari Quraish min yawmi Badr, na kwa sababu waliletwa kuuzwa kwa sababu waliua makufaru wa Quraish siku ya Badr. Watu ile vita vya Badr viliwatia uchungu. Baada ya Uhud pia bado wakaona hawajafanya kitu, manake wao waliuliwa kikweli kweli wale wakubwa wao. Fa amma Khubayb radhiyallahu anhu, Khubayb akanuliwa na Banu al-Harith. Khubayb akanuliwa na Banu al-Harith. Famakatha indahum masjunan, akaishi akafungwa radhiyallahu anhu, akafungwa minyonyoro. Thumma ajma'u liqatlihi, kisha wakakusanyika, bana huu tumuue tena. Na pia kulikuwa na ayati zilizodhihiri kwa Khubayb radhiyallahu anhu, alikuwa amefungwa haletewi chakula. Siku moja katika banat wa Ibn al-Harith ana mtoto wake, Khubayb aliitisha kijembe, akaletewa kijembe radhiyallahu anhu. Sasa yule binti mmoja katika kabila hili la Banu al-Harith amemsahau mwanawe acheza cheza, akaenda kwa Khubayb. Sasa akija amwona mwanae aketi kwenye mapaja ya Khubayb, kisha Khubayb anshika kijembe, akashtuka yule mama. Khubayb akajua huyu ameogopa, akamwambia atakhshaina an aqtula, Wewe una hofu kwamba nitamua? Wallahi ma kuntu liaf'ala dhalik, siwezi kufanya hivyo. Wasema sijaona mtumwa bora aliyefungwa kushikwa mateka kama Khubayb. Aelezea huu kwamba alimuona Khubayb radhiallahu anhu akila zabibu wakati Makka, wakati huo hakuna zabibu. Sema hii ni rizq alimletea ni Allah subhanahu wa ta'ala, katika ayati zilizodhihiri kwa Khubayb, yani akawa yuala zabibu, ana amefungwa minyonyoro, hakuna anayemletea zabibu, lakini ilikuwa ni riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wakamfunga, kisha wakaamua wamuue. Fakharaju bihi ila Tan'im liyaslubuhu, wakatoka kumpeleka Tan'im. Tan'im ni nje ya Haram al-Makki. Kwa nini wamempeleka Tan'im? Kwa sababu ni sehemu ya hil, yani subhanallah, makufar lakini watukuza nini? Haramul Makki, kwamba hatuwezi tukamwaga damu ndani ya haram. Wakatoka kwenda naye kwenye hil ili kumua Khubayb radhiyallahu anhum. Khubayb fasta'dhanahum an yusalli rak'atayn faadhinu lah, akaomba ruhusa, kaambia mimi naomba kabla hamjaniua nipeni muda niswali raka mbili. Akamwambia swali raka mbili alafu tutakuua. Akaswali radhiyallahu anhu fasallahuma, akaswali radhiyallahu anhu. Na kwenye Bukhari imekuja wakana awwalu man sanna arrak'atayn 'inda alqatl, ni wa kwanza kuswali raka mbili sunna kabla ya mtu kuuliwa. Na ni sunna kivipi? Ulama wametaja kama Al-Hafidh Ibn Hajar na pia As-Suhaili kwenye Ar-Rawd al-Unuf kwamba iqrar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu alikuwa kwenye hayati za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume hakulikataa hilo jambo na alifikishiwa hiyo habari. Kwa hiyo kwa ile iqrar ni sunna. Kwa nini? Kwa iqrar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasallahuma, akasali zile raka mbili. Thumma qal, kisha akasema wallahi laula an taqulu innama bi jaza'un lazittu, lau ingekuwa si nyinyi mutasema huu yuwaswali yuarefusha swala yuwaswali raka nyingi kwa sababu muoga, lakini ningeendelea. Lakini mtasema mkizirefusha hizi raka mbili mtasema hataki kumaliza swala kwa sababu yuogopa kufa. Sasa sirefushi kwa sababu msisema kwamba naogopa kufa, siogopi kufa. Kisha akasema walastu ubali hina uqtalu muslima ala ayi jambin kana lillahi masra'i wa dhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i. Radiyallahu anhu wa arda. Akasema walastu ubali hina uqtalu musliman, mi sijali kwamba nauliwa nikiwa Muislamu, wala hilo sina wasiwasi nalo, sijali kabisa. Ala ayi jambin kana lillahi masra'i, muniuwe kwa upande wowote, kwa ubavu wowote, kuniua kwa ajili ya Allah kwa ubavu wote, mimi sijali madamu nafa Muislamu. Wadhalika fi dhati lilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazza'i, na hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na akitaka pia Allah subhanahu wa ta'ala aweza kubariki hivi viungo ambavyo mtavikatakata, si shida. Allah ni yule yule aliyetuumba, sawa sawa mutaniacha hai, aweza kunibariki viko vangu hata mkivikatakata, yani shilu ni viungo, mumazza yani muqatta, hata kama mtavikatakata viungo vyangu, Allah akitaka yuweza kuvibarikia pia vile viungo vyangu. Akasema maneno haya radiyallahu anhu. Thumma wakamua, na aliyemua ni Uqba ibn al-Harith ibn Amir, Uqba ibn Harith ibn Amir an-Nawfali. Na huyu alimuua kwa ajili Khubayb siku ya vita vya Badr, alimuua babake Harith ibn Amir, kwa akamuua kwa kisasi cha nani? Cha babake Harith ibn Amir an-Nawfali. Na hapa tukitaja hawa wanaua masahaba, mtu asitasarra na kumlani, na usifanye haraka ukamlani ukasema alimua Khubayb ukatoa Taja kalima mbaya. Ni ahdath, ni salasi za sira za ukaja ukasikia uko mbele alislimu wakati ushafanya nini? Ushamlani. Usi tasarra kwenye kutamka lolote. Na Uqba ibn Amir alikuja kuslimu baadaye radhiyallahu anhu. Kwa hiyo alislimu baadaye, akamua radhiyallahu anhu, akamchinja, akamua Khubayb, kisha ama wakamua, kisha wakataka kumsulubu. Thumma wakalu bihi man yahrusu, wakaeka mwenye kumchunga, kwa sababu usiku, baadaye asubuhi waende wamsulubu, waone kwamba huyu ndo aliua wakubwa wetu siku ya Badr, ndio huyu tumemsulubu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamfikia habari hiyo wanayotaka kukifanya kwamba ameuliwa Khubayb na wataka kumsulubu, akamtuma Amr ibn Umayya, akaja usiku, watu wa Makka wamelala, yule Haris amezubaa, akamchukua, fahtamalahu biqad'atin layla, akambeba Khubayb radhiyallahu anhu kwa udanganyifu, yani alitumia mbinu za udanganyifu za kivita ili awahi, akamchukua Khubayb radhiyallahu anhu, fadhahaba bihi fadafanahu, akaenda akamzika ili asipatikane kufanya nini, kusulubiwa radhiyallahu anhu. Baadaye asubuhi walipotafuta mwili wa Khubayb hawakuupata, akazikwa radhiyallahu anhum. Ama Zaid ibn Dathinna ambaye alikuwa ni mwenzake Khubayb walioshikwa, fabta'ahu Safwan ibn Umayya, alinuliwa na Safwan ibn Umayya, faqatalahu biabihi, akamuua kulipa kisasi cha babake. Zaid ibn Dathinna waliomuua nani? Umayya ibn Khalaf. Kwa hiyo akamuua Zaid ibn Dathinna radhiyallahu anhu. Na pia Safwan ibn Umayya alikuja kuslimu baadaye radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Na kabla ya Khubayb kuuliwa, Abu Sufyan alimwambia Khubayb, ayasurruka anna Muhammadan indana tudrabu unuquhu, vipi utafurahi ingekuwa hiyo sehemu yako si wewe ni Muhammad, tumuue Muhammad badili yako, wa annaka fi ahlik, na wewe uwe kwa watu wako umepumzika uko salama. Faqal, akasema radhiyallahu anhu, wallahi ma yasurruni anni fi ahli, haitanifurahisha kwamba mimi niwe kwa jamaa zangu, niwe kwa watu wangu, kwa mke wangu, wa anna Muhammadan fi makanihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi, sitafurahia niwe kwa watu wangu na Muhammad wacha kuwa awe hapa yuauliwa, pale alipo adungwe na mwiba tu ukamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mimi sitakuwa na furaha. Radiyallahu anhum, hawa walikuwa na mahaba ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wakamuua Khubayb na kamuua Zaid ibn Dathinna, wakafanya tukio hili ovu la kuua masahaba waliowataka wakawafundishe dini yao, kumbe ni udanganyifu, kisha wakawaua. Na tukio kama hilo linalofuatia ni Baàth ya Bi'r Mauna. Bi'r Mauna, kisima ambacho chaitwa Mauna. Asema Al-Hafidh Ibn Kathir, wa fi Safar, katika mwezi wa Safar, hadha yani hadha ya kusudia as-sana ar-rabi'a min hadha al-'am, wa fi Safar hadha yani min hadha al-'am ba'atha ila bi'ri ma'unatin aidha. Pia mwezi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma watu, na haya yote ni dalili tosha ya kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui ghaib. Hii ni dalili tosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui ghaib. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani su, asingetuma masahaba wake kama ajua kuna nini kitatokea sallallahu alayhi wasallam. Akatumana kwenye Bi'r Mauna watu, na sababu ya hawa mara pili kutumwa hawa watu, alikuja Abu Bara ibn Amir ibn Malik almad'u Mula'ibul Asinna, laqab yake, nickname yake alikuwa ni Mula'ibul Asinna, yani Mula'ib al-Asinna yani ar-rimah, alikuwa yani ni mtu shujaa, Ile mikuki, haogopi vita, kambe yacheza cheza nayo tu ile mikuki, mpaka akaitwa mulaibu al-asinna, yani mcheza mikuki, yani kambe yacheza nayo vile anavyopigana nayo, ni shujaa kwenye mikuki. Alikuja huyu Abu Bara Amir ibn Malik kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuja, fadaahu ila alislam, Mtume akamlingania kwenye Uislamu. Falam yuslim walam yub'id, hakuslimu wala hakupinga. Alipolinganiwa na Mtume hakuslimu wala hakupinga, akaona maneno mazuri, lakini bado sijakuwa tayari, lakini maneno yako ni mazuri. Faqal, kisha akamwambia, ya Rasulullah, yajua kwamba nani Mtume wa Allah, paka amuta ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi sijakubali, lakini haya maneno mazuri sana. Lau ba'athta ashabaka ila ahli Najdin, lau utawatuma watu wako kwa watu wa Najd, yad'unahum ila dinik. Na Najd, asli ya Najd ni kile sehemu iliyonyanyuka itwa Najd. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadith, baadhi wasiofahamu na hili haikupatikana tafsiri hii wala fahamu hii kwa salaf, isipokuwa imekuja baada ya karne ya 11 kutafsiri tafsiri hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoomba dua, hadith maruf, Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, qalu wa fi najdina ya Rasul Allah. Mtume aliombea dua, Allahumma barik lana fi shamina, tubarikie Sham yetu na Yaman yetu. Qalu wa fi najdina, na Najdi yetu. Qala, Mtume akasema, Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, qalu wa fi najdina ya Rasul Allah. Qala hunaka az-zalazil, hunaka az-zalazil wa tadhharu al-fitan wa yatla' qarn ash-shaytan, hunaka yatla' qarn ash-shaytan. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema haya maneno, wengine wakaja karne za mwisho, wallahu almusta'an, wakasema qarnu ash-shaytan ni Muhammad bin Abdul Wahhab, wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Najd asli yake ni kila sehemu iliyonyanyuka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine alielekeza sharq, hunaka yatla qarn ash-shaytan, wapi? Mashriq. Na mafahamu hadithi, kwa nini imekatazwa kuswali wakati jua likianza kuchomoza? Kwa sababu jua la chomoza na karne ya shaytan. Kuna tafsiri nyingi maana karne ya shaytan. Baadhi ya maulama wasema kwamba jua likichomoza shaytan huweka kichwa chake kafanya ile jua kama pembe zake, ili wale wanaoabudu jua wamsujudie yeye. Ikakatazwa kuswali wakati huu wa kuchomoza jua. Almuhim, Mtume sallam alipotaja Najd, Najd ni sehemu iliyonyanyuka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza mashriq, sehemu ambayo kupatikana Iraq, sehemu ambayo kupatikana Iraq, Bahrain, yani wakati ule. Na hizi hadithi zikija ikitajwa Yaman, haikusudiwi Yaman Yaman, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna hudud kwamba hii ndio nchi ya Yaman. Yani Yaman ni miji yote iliyokuwa upande ule wa Yaman. Kwa hiyo Yaman pia yaingia na yaingia na miji mingine, yaweza kuingia paka baadhi ya miji iliyoko Saudia mathalan. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekeza jiha hakusudii nchi fulani. Na pia zikija hizi ahadith kufanya dhambi ya sehemu, haina maana kwamba watu wote watakaotoka pale ni nani? Ni waovu. Na wao wakisema ni Muhammad ibn Abdul Wahhab, da'wa ya Muhammad ibn Abdul Wahhab imefika mpaka Madina na Makka, hii miji miwili mitakatifu. Kwa hiyo kama ni dhamm, basi itafanywa dhammu miji hii mitakatifu, na la shaka si madai ya kweli, na hatuko kwenye kuradi shubha hiyo. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Abu Bara Amir ibn Malik akamuomba, akamwambia maneno yako ni mazuri, basi twaomba utume watu masahaba wako waje walinganie kule kwetu.
Wafanye hii dawa, naona haya maneno mazuri waweza kuslimu watu. Subhanallah, hajakubali, lakini watakia wengine wafanye nini? Waslimu. Kaambia njoo walete, yad'unahum ila dinik la rajautu an yujibuhum, mimi nataraji mara nyingi watu wangu watakubali hii dawa. Faqal Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bara, inni akhafu alaihim ahla Najd, mimi naogopea watu wa Najd waweza wakadhuru masahaba wangu. Faqala Abu Bara, Abu Bara akamwambia ana jarun lahum. Na masahaba wa Arabu ilikuwa wakiheshimu mtu akija akisema hawa wako kwenye jiwari yangu, mimi ndo nimewaruhusu, ni wageni wangu, ni watu wangu, basi hata kama wana vita baina yao, Waarabu walikuwa hawakufanyi kitu. Kisha kuambia basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Abu Bara hawezi kuwadhuru, watakuwa chini ya jiwari yangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali hilo, na Abu Bara akafika kule akawafikishia kwamba watatumwa masahaba wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musiwadhuru, mujue wako chini ya jiwari yangu. Fabaatha sallallahu alaihi wasallam, baada ya Bara kuenda kupeleka habari, akatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Ishaq kwenye sira yake asema ni watu 40 min as-sahaba, lakini kwenye as-sahihain wa huwa sahih kwamba ni watu 70. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma watu 70. Wa amara alaihim al-Mundhir ibn Amr ahadu bani Sa'ida wa laqabuhu al-Mu'tiq al-Mu'niq liyamut. Huyu tumetangulia kumtaja kwenye vita vya Uhud akiwa kwenye zile ahadul mujannabatain. Al-Mu'niq liyamut, Al-Mundhir ibn Amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya huyu ndio kiongozi wa hawa watu 70 radiyallahu anhum ajma'in. Wa kanu min fudala'i almuslimina wa sadatihim wa qurra'ihim, walikuwa ni watu bora sana, walikuwa ni maqurra, mahufadh wa kitabu cha Allah. Yani Mtume alichagua watu bora katika wale maqurra. Ilikuwa mchana yahtatibun, wakitafuta kuni ili wasaidie ahlu safa, wale wanaolala kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakiwasaidia usiku wakisoma Qur'ani, wakiswali. Ilikuwa ni watu wa salah. Fahamika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachagua watu 70, watu bora na watukufu na maqurra, watu wa khairi. Fanahabu, wakatoka baada ya kutumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kwenda kufanya da'wa. Fanazalu bi'ra Mauna, wakafika hapa sehemu ambapo kuna hichi kisima Bi'r Mauna. Wa hiya baina ard Bani Amir wa harratu wa hiya baina ardi Bani Amir wa harrati Bani Sulaim. Na hii Bi'r Mauna iko baina ya ardhi ya Bani Amir na harra ya Banu Sulaim. Walipofika pale wakapumzika. Thumma ba'athu minha Haram ibn Milhan akha Umm Sulaim, wakamtuma Haram ibn Milhan ambaye ni ndugu yake Ummu Sulaim, ambaye Ummu Sulaim ni mamake Anas ibn Malik. Kwa hiyo Haram ibn Milhan atakuwa ni mjomba wake nani? Anas ibn Malik radhiyallahu anhuma. Akatuma huu na Mundhir na lile jeshi bikitabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila aduwillahi Amir ibn Tufail. Akatuma na barua ya Mtume sallam. Mtume alikuwa akiandika barua kuwapelekea wale wakubwa wa zile sehemu kuwalingania kwenye Uislamu. Akapewa barua ni Haram ibn Milhan, kaambia ampelekee Amir ibn Tufail. Alipofikishiwa akauliza imetoka wapi? Kwa Muhammad. Hata hakuiangalia. Alikuwa ana kibri sana Amir ibn Tufail, alikuwa ni mtu wa kibri sana. Aliwahi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitaslimu lakini kwa masharti, niwe zaim, niwe kiongozi wa watu wote wa Badia. Sasa kuna watu waslimu kwa ajili ya uongozi. Akataka hilo, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika kama wataka nislimu kabla hili, kama wataka nislimu basi niandikie kwamba mimi ndio nitakuwa khalifa baada yako.
Akatoa masharti haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumkubalia. Alipoletewa hii barua alikuwa ni mtu ana kibri sana, falam yanzur fihi, hata hakuangalia imeandikwa nini wala nini. Wa amara bihi faqatalahu rajulun darabahu biharba, alikuwa amekuja yule yuko mbele yake Haram ibn Milhan, akamwashiria kwa nyuma, akamwashiria mtu kwa nyuma muue. Kwa hiyo amesimama, kuna mtu nyuma yake akampiga kwa ile harba, ile mkuki mdogo, kile kisu kidogo, akampiga nayo kwa mgongo wake, na huwa alimuua. Alikuwa akiitwa Jabbar ibn Salma, na kwenye baadhi ya dhawabit imekuja Jabbar ibn Sulma, akamua. Falamma kharaja dam, kabla ya kufa damu yatoka, akijua kwamba mimi nafa tena. Haram ibn Milhan qal, akasema fuztu wa rabbil Kaaba, na apa kwa Mola wa Kaaba, wallahi nimefaulu. Fuztu wa rabbil Kaaba. Yule aliyemuua Jabbar ibn Sulma akasema ma fuztu alastu qad qataltu, mbona asema nimefaulu, mimi namuua asema amefaulu na yuafa. Ile neno likamkaa kwenye kifua chake, kwa nini huwa amesema maneno haya? Kawa lamkera kwenye kifua, akaulizia, ikaulizia yule nilimuua, akasema fustu, maana yake nini? Akasema, akaelezwa kwamba faza bishahada. Alipoelezwa kwamba amepata shahada akasema la amrullahi faz, wallahi amefaulu kweli. Hii ikawa ni sababu ya kuslimu kwake huu Jabbar ibn Sulma, kwa haya maneno ya Haram ibn Milhan aliposema fuztu wa rabbil Kaaba. Na hii kuonesha sidqi ya nyoyo zao na ikhlas waliokuwa nao masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakitafuta shahada ya ukweli. Ilikuwa malengo yao ni akhira, wala hawakuwa na malengo yote katika hii dunia. Wakamuua Haram ibn Milhan. Kisha wale waliobakia katika masahaba wa Mtume mambo yamebadilika. Kwa hiyo na huyu Amir ibn Tufail, yule Abu Bara ni ammi yake tu. Abu Bara ni jamaa yake. Kwa hiyo amekhalifu na dhima ya nani? Ya ammi yake. Akamua wakati ashaambiwa kwamba hawa watakuja na wako kwenye jiwari yangu, akamua. Wastanfara aduwullahi Amir bani Amir, wastanfara aduwullahi Amiru bani Amir, akawaambia Banu Amir, yani huwa adui wa Allah, akawaambia Banu Amir, haya ila qitali albaqin, hawa waliobaki waueni, wapigeni mpaka mwaue. Akaitisha kabila lake la Banu Amir waue wale baadhi ya masahaba waliobakia, lakini Banu Amir falam yujibuhu, wakaambia hapana, hatuwezi tukawaua kwa sababu hawa wako chini ya jiwari ya nani? Ya Abu Bara. Vipi sisi tuwaue na wao ushaambiwa kwamba wako kwenye jiwari yao? Hawa wakakataa, wakasema sisi hatuwezi kuenusha silaha zetu kuwaua, liajli jiwar Abi Bara. Fastanfara Bani Sulaim, lakini Banu Sulaim wakakubali kufanya nini? Kuwaua. Faajabathu Usayya wa Ri'l wa Dhakwan, haya makabila katika Banu Sulaim wakakubali, wakaitikia amri ya huyu muovu Amir ibn Tufail. Faahatu bi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakawazunguka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqatalu hatta qutilu an akhirihim wa radiyallahu anhum, wakapigana mpaka wakauliwa wote radiyallahu anhum. Na watu walikuwa hawakuja kivita, tofauti na ingekuwa wamekuja kwa silaha na masilaha wakajipanga. Hawakuja kivita, wamekuja kidawa, wakawaua wote illa Ka'b ibn Zaid min Bani Najjar, isipokuwa Ka'b ibn Zaid katika kabila la Bani Najjar. Fa innahu irtutha min baini alqatla, yeye alijeruhiwa tu kisha alipona baina ya wale waliouliwa. Ya urtutha yani usiba biljarah, akabebwa akaondoshwa pale, yeye peke yake ndo aliyopona Ka'b ibn Zaid. Faasha, Allah akamwandikia uhai baada ya hapo mpaka akafa siku ya Khandaq, qutila radiyallahu anhu yawm al-Khandaq.
Wakana Amr ibn Umayya ad-Damri, ilipokuwa ameuliwa wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Amr ibn Umayya ad-Damri na Mundhir ibn Muhammad ibn Uqba kana fi sarhi almuslimin, ilikuwa wakichunga mifugo ya Waislamu, wako kwenye kuchunga kulishalisha, kwenye shughuli zao walishalisha. Faraa at-tayr tahumu ala mawdi'i alwaqa, wakaona ndege wazunguka, wakahisi kuna kitu, kuna watu wameuliwa, kwa wale ndege wa kuzungukia mfu, wakahisi hapa kuna kitu, wakaenda pale. Fanazala al-Mundhir ibn Muhammad hadha, akaenda Mundhir ibn Muhammad, faqatala al-mushrikina hatta qutilna, akapigana paka akafanya nini? Akauliwa. Ma ashabihi, yeye na wenzake. Wa usira Amr ibn Umayya, Amr ibn Umayya akashikwa mateka. Falamma ukhbira annahu min Mudar jazza Amir nasiyata, alipojua kwamba Amr ibn Umayya ni katika kabila la Mudar, Amir ibn Tufail jazza nasiyata, yani ishara kinaya, kainamisha utosi wake, kinaya kumkirimu. Wa a'taqahu, kisha akamwacha huru kwa kuwa ni katika Mudar. Fima za'am an raqabatin kanat ala ummihi, kwa sababu kwamba alifanyiwa ihsan Banu Mudar, aliachiliwa mamake Amir ibn Tufail, alikuwa ni mtumwa katika Mudar, na akaachwa huru, kwa hiyo akalipa ile ikram akamwacha huru. Waraja Amr ibn Umayya, Amr ibn Umayya akawa yuarudi zake Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma kana bilqarqara, alipofika Qarqara, min sadri qanati nazala fi dhill, aliteremka kwenye kivuli. Wayajiu rajulani min bani Kilab waqila min bani Sulaim, wale Bani Sulaim kabila lile walioua masahaba wale 70 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye yuko njiani yarudi, akashuka kwenye kivuli kawa yapumzika. Kukale watu wawili pia nao wasafiri, wakawa pale pale kwenye kivuli kimoja, kwa hiyo wakawa watu watatu. Na yeye Amr ibn Umayya ajua hawa Banu Sulaim ndio waliua wale jamaa zetu, kwa hiyo akawaotea na yeye. Waliposhuka kwenye kivuli akaotea. Falamma nama, walipolala, fattaka bihima Amr, akawamalizilia mbali, akawaua. Wa huwa yara annahu qad asaba tha'ran min ashabi, aona kwamba amelipa kisasi cha nani? Cha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe wa idha ma'ahuma ahdun min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yash'ur bihi, kumbe hawa wameshuka na Mtume akawapatia ahadi kwamba waishi kwa amani, hawataguswa na mtu. Akaua ni Banu Sulaim ndio, lakini Mtume amewapatia ahadi na haifai kuwa muahid. Alipowaua kumbe wana ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qadim, alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima faal, akamuelezea kile kisa alichokifanya. Qal, Mtume akasema, laqad qatalta qatilaini la adiyannahuma, umeua watu wawili, lazima niwatolee dia yao, lazima niwalipe fidia ya kuua, kwa sababu wana nini? Wana ahadi yangu ya kuishi, hukufanya sawa huko kuwaua. Na angalia yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akihifadhi ahadi. Yani hawa jamaa zao ndio waliwaua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume baada ya kuuliwa wale hakusema umefanya vizuri kwa sababu wameua masahaba wangu na umefanya vizuri. Akaambia la, ni makosa kwa sababu nimewapatia ahadi, lazima ahadi itimizwe. Madamu nimewapatia ahadi hawafai kuuliwa. Na katika matukio haya, tukio tulilolitaja la kwanza kutumwa wale watu 10, alipouliwa Asim ibn al-Harith, kwa sababu katika vita vya Badr aliua wingi katika wakubwa wa Kiquraish. Makuraish walifurahi sana, wakatumana watu, nendeni kwa mkaangalie kama ni Asim kweli ameuliwa, mtukatie viungo vyake mtuletee.
Mutukatie viungo vyake mutuletee. Allah subhanahu wa ta'ala katika karama tulizozitaja za wale, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha kama kiwingu cha nyuki. Jamaa waje wataka kugusa ule mwili wake, kukasimama kiwingu cha nyuki, hawakuweza kuukaribia mwili wake radhiyallahu anhu. Na hizi ni katika karamat za auliyaullah, mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawakuweza kuukaribia ule mwili. Haya ndio yaliyotokea katika hizi baath. Angalia watu watumwa kwa ajili ya da'wa, huenda wakuuliwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radiyallahu anhum ajma'in. Na haya yote pia onesha kama hawa masahaba walikuwa na mahaba ya kweli kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa tuomba Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu afaa iombe Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuupenda Uislamu, na kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kumpenda Mtume na ndio kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni muhimu kusoma hizi siyar kufahamu qima ya hawa watu na athari walioiacha kwenye ulimwengu huu, ili mtu akiishi akitajiwa sahabi kwenye moyo wake ajue ametajiwa nani. Yani mtu atajua hawa ni kina nani, ndio pale wakitaja mtu atasema radhiyallahu anhum. Na pale mtu akisikia mtu yotukana hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio pale utasikia ile hasira, ndio kama utasikia pressure ya panda ukisikia hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watukanwa, kwa sababu walikuwa ni wakweli. Walillahi alhamdu, dini imetufikia, hatuna kubwa, ni kufanya ibada tu za kimwili, kuswali, kufunga, zakat. Hatukupata hizi shida walizozipata hawa radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo.